KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Mambo vipi mdau wa KASACO Media, karibu show nambari moja mashabiki Tanzania na Kigoma. Mimi ni Filson Munasir, Profesa Amos Nite Mwamba Burudani, na hii ni Sport Zone. Ukiangalia meza yangu naona kumejaa kweli, kumejaa.
Au si?
Ni kushoto kwangu na mtemaji madini hatari sana Maestro Raston 4G, lakini usimsahau Brother Ruben. Hao ndio watafanikisha Sport Zone kwa siku hii ya leo. Lakini usahau KASACO Media imefungua Kasako FM kwa faida yako wewe mwenyewe ili kuenjoy, na vipindi vingi vitakuwa online kabisa, bila kusahau wengine kadha wa kadha. Ofisi zimefunguliwa Dar es Salaam, Kigoma, mambo yamewaka sana, sio hapa tu na hata huko uliko. E bana, hii ni Sport Zone, kaa hapo hapo tutemee madini vyema kabisa.
Yes, na kuna pia tuna website ya website yetu ni www.kasacolimited.co.tz.
Website pia ipo on.
Sogelea pale ukapate madini.
Lakini pia tunapewa nguvu na Kasako Store, tunauza jumla na rejareja. E bana.
Vyakula, vinywaji,
Sasa kwa nini ukose raha kama na hizo za Kasako? Kwa nini?
usikonde, nenepa sasa.
Maisha ndo yapo chapu sana. Jamani, karibuni sana.
Asante, asante.
Maendeleo vipi lakini?
Tunashukuru Mungu.
Raston, ulipokuwa Uganda maendeleo vipi?
Ya. Pazuri, baridi tu. Baridi
Ulikuwa umechange mandhari.
hatari sana.
Aisee.
Unakaa ndani kama utumbo siku nzima.
Leo bana tuna mengi kwenye burudani ya michezo za ulimwengu wa burudani. Tunaanza na hapa hapa nyumbani, nusu fainali ya kibabe mno jana imetamatika kwa 1-0 huku OA akimkanyaga ST Sport mtani wake karibu kabisa. Lakini leo kuna mechi nyingine moja ya RS Sport 3 ya hodari wataalamu haswa ama jamaa, kuna bereta la Kirundi kule Philip ni hatari sana. Lakini bila kusahau hilo, kuna la usajili ukiwa umepamba moto sana Tanzania, Simba Sport Club wakiwa kileleni kwenye usajili, lakini bila kusahau Young Africans pia wakiwa wanasajili kwa kiasi kikubwa mno na kutumisha wachezaji wao. Pia usisahau bana, CHAN ipo juu sana, Wanaafrika wengi wakiwa na masubirio mengi na matarajio mengi sana ya kujua nani atakuwa bingwa wa CHAN. Itakuwa na mwezi mmoja tu. Yote yapo kwenye Sport Zone. Tuanze na nyumbani.
Na
Zonge zonge nyingi, lakini kidogo kwa utulivu kamepatikana mwishoni mwishoni.
utulivu umepatikana. Ni kweli Waswahili wanasema acha inyeshe.
Acha nyeshe tuone panapovuja.
Tuone wapi panavuja. Panapovuja pameonekana.
Okay.
Yes, saizi angalau kuanzia shirikisho mpaka mashabiki kuna adabu imeonekana.
Okay.
Ukiangalia mechi ya jana, ukitafuta nafasi ya kuandika barua haipo.
Aibu.
Yaani ukitafuta hiyo nafasi haipo.
Ko sheria ikifuatwa wananyooka kumbe hawa.
Yaani haipo, ukitafuta nafasi yoyote ya kuandika barua haipo.
Baza Ruben, utulivu umekuwa mwingi katika eneo hii ya nusu finali aidha mwishoni mwishoni. Unahisi shida ni kufuata barua aidha sheria zimefuatwa kwa umakini mkubwa?
Kikubwa ni kwamba sheria ndio inafanya kazi saizi, sio tena utu, kwa sababu mara nyingine sana tulikuwa tunatumia sana kauli ya kusema kwamba usawa na haki, lakini saa hizi ndio inatumika sasa sheria, na kwa hiyo mtu sheria ikiwepo lazima nafasi nyoke.
Usawa. Sheria.
Ndio maana tulikuwa sisi ambao tumesoma bwana, ukiambiwa na mwalimu kaa magoti unakaa, kwa sababu sio babako, ukicheza unakula mkongoto.
Unakaa tu.
Kwamba zile fimbo ambazo watu walipigwa pigwa huko nyuma zimewanyosha,
Wametii sheria. Okay.
Watu waliguswa
waliguswa.
Watu walipapaswa wakapapaswa wakapapasika, tutanyooka tu.
akili zikakaa sawa.
Kumbe ligi ijayo mambo yatakaa sawa zaidi ya ligi hii.
Ya, mambo yatakuwa mazuri yani.
Hebu tuizungumzie kwa undani sana mechi ya jana, dakika 90 1-0. Amemzoea sana SD.
Ye, yamekuwa ni mazoea, sio uteja ule, ni mazoea.
Amemzoea.
Yamekuwa ni mazoea.
Wekundu wa Msimbazi walifeli wapi mpaka wakaruhusu bao moja?
Wekundu wa Msimbazi, mimi niliingia uwanjani sikuwa nikiona nafasi ya SD kufuzu.
Okay.
Pamoja na kwamba walienda kufanya surprise kwa sababu wamemiliki mpira pakubwa sana, wamekosa nafasi nyingi.
Okay.
Ya, lakini kitu ambacho pia nilibaini kwa washambuliaji wa SD, sifa.
Sifa.
Yes, yule jamaa D7 alikuwa anataka sifa zingine.
D7 ya.
Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo aliyafanya yameikosti timu yake mpaka kipindi hiki.
Mimi alikosa nafasi za wazi mbili.
Ya nafasi mbili za wazi, kuna nafasi zingine alitakiwa atoe mpira, yeye akataka afunge mwenyewe.
Akafunga mwenyewe.
Ya.
Brother Ruben, kwa upande wako mechi ya jana dakika 90 zilikuwa za aina gani kwa upande wako?
Mechi ile bwana, dakika za kwanza ilikosa mvuto, ila kwamba SD bwana waliumiliki mpira lakini wakashindwa kumiliki nafasi, kwa sababu kwamba Kwenye matokeo bwana ndo amechezea.
Okay. Yeah.
Tunaomba kama alivyogusia hapo Rasto ni kwamba kuna nafasi mbili nyeti ambao namba 17 wao yule ambaye alimlaza Bilombe.
Saba mgongoni. D7.
Alimlaza Bilombe lakini hakuzitumia vizuri kwa sababu kuna mpira mmoja ambao aliachiwa yeye na mabeki na golikipa wote walimwachia, akacheza butu butu.
Walimwachia akapaisha nje.
Hivi kumfunga Bilombe ndio upeo unaodha au vipi? Maana nahodha watatu pale ni Zulu, lakini jana amevaa kitambaa kwa gisa kufunga Bilombe ni
Unaona, aliua mtu mzima.
Ameua mtu mzima.
kwa apewe uongozi.
Yeah, umeingia porini afu wewe umefanikiwa kumuua simba.
Yeah. Sasa hicho kwamba walivyokosa kosa pale vingia dakika zile za kipindi cha pili, na wengine waliomkosi sana ni yule kipara, alipanda sana huko nyuma akashindwa kuweka ukuta kwa sababu
Paraka
Alipanic.
alipaniki. Baada ya kupaniki akawa amepanda zaidi,
alapani
Yes.
na nafasi yake ndo nafasi ambao walikwenda kuitumia kupata nafasi.
Ya, na ukiangalia pia kwenye mabadiliko alipoingia Portas ndani na Kipara alibadilika, akatoka kuwa beki wa kulia akashuka beki wa kushoto, na kule akaenda akafeli, akaachia washikaji wakapita.
Potas, yes. Alibadilika, akatoka pale akaenda beki kushoto. Na kule ndo alienda kufeli. Akaenda kufeli, yeah. Ameni tuseme sabu ya head coach wa SD Sport ndo iliharibu.
Ya iliharibu
Iliharibu, kocha aliharibu mechi jana.
Yeah. OA Sport jana walitumia mbinu zipi mpaka kuwawini wale majamaa?
utulivu.
Utulivu.
Walipata nafasi ya kwanza ndani ya dakika ya 6 ya mchezo, wakapata nafasi wakashindwa kuitumia.
Yeah. Wakaikosa.
Nafasi ya wazi kabisa, goalkeeper alifanya vizuri sana.
Yes.
Kuna nafasi walipata dakika ya 46, wao kuanzisha tu kipindi cha pili kwenda hivi
Okay. Wakaikosa pia.
wakaikosa, lakini walijifunza wakatulia, dakika 83 wakawa wamemaliza mchezo.
Wamemaliza mchezo.
Yeah.
Itoshe kusema SD Sport kwa OA ana nafasi.
Yani
Ni mteja
Ni mteja.
mteja ni mteja.
saizi, ni mteja
Okay, hebu tuigeukie mechi ya leo. Ilikuwa ni miezi, wiki, siku. Sasa hivi sio siku wala miezi wala masaa wala dakika. Tunasubiria muda mchache sana ili kipenga kipulizwe.
Yeah.
RA Sport na Hodari. Mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni final.
Final.
Huku RA akang'aa na kumkanyaga Hodari.
Yeah. Kasako raundi ya kwanza kabisa.
Okay. Unahisi uteja utaruhusiwa na Hodari?
Sio rahisi.
Okay.
Hodari ni timu ambayo inakuwa na wanabadilika kulingana na mpira unavyotaka.
Wanajadili. Okay.
Sawa.
Yeah.
Kuna timu hazibadiliki kama Bilombe. Watateseka sana kwa sababu hawabadiliki, yani bado.
Watakula vyuma bado. Yeah.
Kwa hivyo wanavyoishi bado.
Bado sana.
Bado, yani vilio Bilombe bado.
Bado H A E E watavipokea pokea tu.
Bado, yani bado watalia sana kwa sababu hawabadiliki. Lakini Hodari wanabadilika.
Okay.
Yes. Kila mwaka wao wanakuwa na project ya mwaka.
Yeah.
Mwaka huu mpira umechukua taswira hii, lazima tujipange hivi. Ni timu ambayo kidogo kimuundo wako vizuri, japokuwa RNI sio mdogo sana.
Yeah. Okay.
Ya, RNI amekuwa akitisha tokea mechi ya kwanza ya ligi mpaka leo yupo serious.
Mpaka leo alikuwa yupo serious na mashindano ya.
Ya, na ukiangalia kuna figisu kati ya hizi timu mbili.
Okay.
Ukiangalia upande wa Burundian, Hodari hana rafiki.
Yeah. Okay.
Sawa. Yaani Hodari hana rafiki hata huyu wote.
Naamini nahisi ni timu nyingi za Burundi ni kula wapendani, sijui shida nini.
Sijui
Buffalo ameingia lakini naye pia hapendwi hivyo hivyo.
hapendwi na pia hapendi. Sio tu hapendi. Yaani hapendi na hapendi.
na hapendi.
Kwa hiyo Hodari anaenda mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Marafiki zake wengine wanatokea upande wa Kongolezi. Ambapo ukiangalia maadui waliopo RN hawana nguvu.
Hawana nguvu kuliko maadui walioko Hodari.
Maadui wa RN hawana nguvu. Maadui wa RN hawana nguvu. Adui wake namba 1 ni KM Tetezi, kisha Young Boys.
Ni vile una adui yako afu hana hata gari bana, afu anakuchukia.
Umeona? Sasa hawa maadui zake hawawezi kuwa na mchango wowote wa kumkwamisha RN katika kipindi. Mpira una matokeo ya kushangaza mno.
Yeah.
Watu wengi jana waliamini kwa kuwa SD alimtoa Bilombe,
Kesho anaweza akavuka.
jana atavuka tu kirahisi, lakini mpira hauko hivyo.
Yeah. Ako hivyo.
Mpira wa leo ni mgumu zaidi ya mpira wa jana.
Okay.
Hii mechi ya leo ni ngumu mno.
Final ya Kasa Cup round 1 imehamia kwenye watoto wadogo.
Imehamia kwenye watoto wadogo nusu finali. Kwa hiyo RN wasiingie na mazoea.
Nusu final, yeah. Yes.
Yes, kwa sababu Hodari huwa hawazoeleki.
Hicho ni kitu cha kwanza.
Mkanyaga Abe Simba kigizagiza vile watu wamefumba, watu wamefumba wameshakuwa kwenye mbili.
Yani ni timu ambayo haizoeleki kwamba tumezoea kuwafunga, na ni timu chache sana ambazo ndo zimefanikiwa kuchukua alama tatu mbele ya Hodari.
Yeah. Hodari.
Kwa
Alafu ni timu ambayo haisemwi sana Brother Ruben, ni timu ambayo yaani kiuhalisia kambini ya Nyarugusu haipo sana kiustar. Ipo kikazi.
yeah, wao hawaamini katika fulani, wanaamini katika sisi.
Timu mzima, ina maana wanacheza kama timu
Yani
Wanacheza kama timu, yes.
kwa jumuiya.
sisi. Yeah, kuna vijana hatari sana pale. Kuna huyu beki wao wa kushoto Tui, kuna Filipo, kuna Didier.
Wa kushoto 2 years, yeah. Filipo
Hawa vijana watatu sio wa kuchukulia poa. Eliudi ni wa kawaida sana.
Eliudi Musonda.
Ni wa kawaida sana. Zile mbio nini, lakini yes, anatikisa kwenye final third.
Lakini anatikisa Sheikh.
Yeah, sawa.
Okay.
Tengenezeni huko.
Mumpe asa malizie nini?
Tengenezeni afu nyie mpeni aende afanye kitu. Lakini mchezaji kama Didier ana uwezo wa kushuka mpaka ndani zaidi. Atakuja, utamuona anazuia, utamuona anakaba, utamuona anatengeneza nafasi na kwenye kumalizia pia yupo vizuri.
Yupo vizuri, yes.
Lakini pia wana Omeri pale kati.
Yeah.
Kiona unaona kabisa yes. Upande wa R1 pia yupo, tuna Didier Zokora pale.
Na yule kuna ushindi pale.
Kuna Ushindi.
Kuna nahodha.
Kuna Mimu.
Yes, Amimu man of the match wa mechi hii ya Yaona Mauzo Dragon alifanya kazi ya ziada.
Yes. Yes. Yeah, ukiangalia pia upande wa kiungo cha R1 pia nao sio wadogo.
Kwenye kiungo kuna ushindi, kuna nahodha nani huyu nani namba 10 wao umemsahau.
Yeah. Isenda Method.
Isenda, okay. Method.
Yes.
Kwao ni wachezaji hatari sana.
Yes, kwa beki kuna Lwama Stumai, japokuwa bado Lwama Stumai ni beki ambaye anafanya makosa mengi sana, ambao bado uzito wa timu unambeba, lakini ni mchezaji ambaye kila mechi lazima awe amefanya jaribio la kadi, na sio sifa ya beki.
Bado ya. Okay. Okay.
Beki pata kadi kwenye mazingira ambayo anaeleweka kwamba yes, kama beki hii hapa isingeepukika.
Ni kadi ya timu kinavyosema ya.
Hii ni kadi ya timu, sio kadi binafsi.
Yeah.
Unajua kabisa mimi hapa ndo mtu wa mwisho. Kwa nini ucheze rafu?
Inahitaji akili nyingi sana na maarifa makubwa.
Mechi yao na Feba, refa angekuwa makini pale asingemaliza mchezo.
Yeah.
Apunguze zile panic.
Yani nahisi ni wazo nzuri la kumpelekea head coach Gaddafi ili awaamulie wachezaji wake.
Yeah.
Beza Ruben, kwa undani sana. Ukanda wa huku na wapenzi wengi wa soka hapa Nyarugusu na mashabiki wameipa asilimia nyingi sana R1. Eh? Lakini ukitulia na kuvuta pumzi vizuri, unamuona Hodari naye akiingia akitoa changamoto kama anatoka hivi.
Yes, so Hodari kama anakuja anatoka.
Kwa upande wako unahisi itakuwa mechi aina gani ya saa 10?
So kwamba kwanza mwanzo wa ligi hii tumeanza ligi hii na kuja na utofauti na upo kwenye umbali sana na mtazamo wa watu, kwa sababu tukiangalia katika tabiri za walio wengi ndo wanakosa.
Tofauti, yes. Okay.
Tulimpa Bilombe ushindi kafeli, tunampa SD ushindi
Akafeli.
Akafeli.
kafeli.
Yeah.
Unaona?
Maana kali tulimtabiria atafika mbali akafeli.
Yeah. Maana kali kapewa ushindi kafeli.
Mbali ndo pale vile sheona nataka mbali wapi?
No, maana kali brother ni moja kati ya timu za hovyo sana.
Sasa
Niseme hivyo. Maana kali sijui ana shida
Kile
unaona
gani.
ni kikundi cha wanani tuseme au ni kikundi cha ukusanyaji.
Imagine umetoka kumpiga mtu 9.
9
Mechi inayokuja ni ngumu, penalty.
Alafu mechi inayokuja unafunga lakini hauna furaha.
Aya.
hauna furaha.
Unapumulia kwenye mipira she. Aya, tumekuelewa mechi hazifanani.
Yeah, mechi inayofuata unakula chuma.
Mechi inayofuata unakula chuma.
Hapana, maana kali wajiangalie sana.
Sasa kwa hiyo kwamba mechi ya leo bwana ni mechi ni kama turudi kwamba ni kama fainali, kwa sababu jamaa walikutana mara ya kwanza fainali,
Yeah.
Finali ya.
tena wanakuja kukutana hapa robo fainali, nusu fainali, na maana ni fainali kwao tena,
Nusu finali. Yeah.
Yeah.
Ni finali, yes.
kwa sababu kwamba zote ni timu mbili, licha kwamba Hodari alifungwa mechi ile, lakini ilikuwa kwa ukakasi sana.
Hodari alicheza mpira she.
Alicheza, lakini
Okay.
Cheza.
sio kwamba hata tukiangalia kikosi cha wote wawili sasa hivi kinatisha, kwa sababu kwamba hatujashuhudia Hodari akifika nafasi kama hizi kupoteza mara nyingi. Kwa kwamba RA wasiende na mazoea. Kwanza sio mazoea, kwa sababu waishakutana mara moja akamfunga mara moja kama walivyocheza na Mauzo.
Yeah.
Washakutana mara mbili, hapa ndo tunaweza tukasema kwamba Mauzo aishakuwa mteja.
No, kiuhalisia wa soka Mauzo sio mteja wa RA.
Lakini saizi kwa Hodari
Mechi zote ametoa sare.
Yeah, wamemzoea lakini.
Mechi zote
Wameshazoea hivyo.
Kwanza yeah, yes, iko hivi.
ni penalty share.
Wewe unajua kabisa huyu wewe zuia tu 90.
Ashikwa mteja. Hapa nitaua.
Kwa penalty tukutane huko.
Tukifika kwenye penalty
Naua.
Naamua.
lazima
Lazima niue tu.
Ndiyo brother Ruben. Yeah.
yeah.
Ina maana ni mteja tu alali.
Na kitu ambacho R1 pia wanatakiwa kufanya, wahakikishe wamemaliza mechi ndani ya 90.
90, yes.
Wakifika kwenye penalty lazima watabaki.
Watabaki.
Kwenye penalty mimi na uhakika kuna lolote. Kuna lolote pale. Anaweza akapita, anaweza akabaki.
Odari ukifika naye kwenye penalty ana 70% za kukutoa.
Okay.
Hana hiyo tabia ya
Ya kumwacha mtu salama.
Ya kuachwa kwenye penalty.
kuachwa kwenye penalty.
Kwa sababu kwamba
Kwa hiyo ana uzoefu mzuri sana wa kuvuka kwenye hatua ya penalty kuliko timu nyingi.
Yeah. Kwa hiyo timu nyingine huko na
tuombe tu kwenye wachezaji wetu tu wasiende na mazoea wote zote timu mbili.
yeah.
Wajue kwamba wanacheza kama wanacheza fainali, sio kwamba ni timu ngumu zote tena tata.
Finali, yes.
Waga hazina utabiri. Kwa maana tumeangalia kwenye mitandao ya kijamii kila mtu yuko na mashiko kwa kutoa tabia.
Okay.
Anaangalia uzito wa nini wa timu. Kwamba tuwatakie tu utulivu uwanjani na pia tuwaase marefari wazitii sheria kwa sababu timu zetu bwana zimeshanyoka.
Yeah. Yeah, Mputu jana alitisha sana.
Jana nilimuona kwa
Mputu alikuwa mkali jana.
Mputu jana
aina nyingine.
Yaani alikuwa si Mputu ambaye tulikuwa
Yes.
Mputu ametisha sana jana.
tunamzoea.
Jana apewe pongezi pakubwa,
Yeah.
Kwa maana alijisimamia kama mwamuzi.
alistopisha mechi vizuri sana. Yeah, alijisimamia.
Kwa ndo tuombe waamuzi wa leo na wenyewe wawe kama Mputu.
Yeah.
Ili kwamba mechi ya kupenda. Kwa sababu kwamba kutakuwa mashabiki wengi kushinda wale wa jana.
Yes.
Inafika tu unaambia marefa wengine wawe kama Mputu, tulie mzee hapo nyuma.
Yes.
Yes.
Ni kweli kwa sababu mtu akifanya vizuri lazima tumpongeze.
Sasa kweli mambo yanabadilika. Yeah, yes.
Mputu jana ana 9.8.
Yeah.
Lazima tumpongeze kwa mechi ya jana.
Amekosa mbili ku maximum.
Yes.
Yes.
I see.
Mputu amefanya kazi kubwa sana jana.
Bana, hiyo ni nusu fainali ya kibabe ya jana ambapo iligongwa pale Save Star M huku ilikuwa ni timu ya SD Sport na watu wa OA walinzi wa maji hao.
Walinzi wa maji.
Lakini bila shaka wekundu wa Msimbazi walipokea majonzi makubwa sana na kurudi nyumbani wakiambiwa kwamba jipangeni upya, asante kwa kushiriki.
Asanteni kwa kushiriki.
Huko OA akasonga na mashindano mbeleni, wasubiri wacheze mshindi wa tatu hapo kama atajisikia hivyo yani, na usipocheza ni fine nyingine. Lakini bila shaka leo kuna nusu fainali nyingine ya kibabe sana. R1 wekundu wa Msimbazi hao kutoka zone ya sita, lakini kuna wavilaji wa yellow and black.
Yeah.
Siku hiyo kuchuana ili kupata mshindi wa final na kutafuta mtu mwingine wa kushuka kutafuta wacheze na SD Sport.
Mshindi wa tatu. Yeah. Kwa hiyo Regideso anasubiri na SD pia anasubiri.
Ile anasubiri na SD pia
Anasubiri.
Kwa hiyo ni mwendo wa
anasubiri, japokuwa umefeli haujafeli sana kivile.
Ina maana anasubiri angalau apata tamaji ya kurudi nayo nyumbani.
kusubiri tu. Nusu hasara basi unafanya.
Ya kurudi. Hivi wakikutana wekundu wa Msimbazi RA na wekundu wa Msimbazi SD inaweza kama mechi gani?
R anakuwa watatu.
Lakini hatukuvitegemea ligi iliyopita kasa cup round 4 kwa CD kufanya vile.
Yeah. Yes, lakini ujue kabisa R1 na SD alijikuta yupo nusu finali.
Yeah. Okay. Alijikuta.
Yeah, ni kama Regideso amejikuta
Yeah. Yuko
Yuko finali.
yupo finali, lakini haikuwa mipango.
finali. Ndio, yes, yeah. Haikuwa mipango.
Na kila mtu shabiki wa Regideso anajua hili kwamba hawakuwa wanatarajia hata kuvuka kwenye makundi.
Okay. Kwenye makundi dadi.
Kwa hiyo wamejikuta hapo finali.
Kwa final.
Labda mipango ianze leo, lakini pia itakuwa imechelewa kwa sababu wenzao kwa leo walikuwa na bajeti kuanzia mechi ya kwanza mpaka finali.
Walianza mechi ya kwanza mpaka leo. Lakini pia wapenzi wa soka na mashabiki hawa Kigoma wamehitaji ligi nyingine bana. Nilipigiwa simu na baadhi wakihitaji ligi nyingine, ile ilikuwa inaamsha hivi sasa ndo wao kusudi vipi?
Yes, si hapa kuna mpango kwanza wa mechi kati ya mshindi wa Kigoma na mshindi wa Kasako round 4 hapa, kwa maana ya Mwanga City nani Tanganyika Youth na
Okay. Yeah. Ala Mwanga City na nani Tanganyika
Na Alliance la Force.
Alliance.
Alliance Default.
Yes, bado mazungumzo yapo. Kulikuwa mpangilio ziwe mechi mbili, ya hapa na Kigoma. Kwa hiyo ndo bado mazungumzo yanawekwa vizuri, kuna kitita kipo pale kwa ajili.
Ndo niwezi kaitwaje ngao ya jamii au?
Sijui tuite, tutaitafutia jina.
Itatafutiwa jina baadaye.
Itapewa jina, sio ombi, ni lazima.
Yeah.
Sio.
Watu wa Kigoma bana, mechi bado hipo sana. Alliance de Force na timu kutoka hapo Tanganyika Youth.
Yeah, Tanganyika Youth, yeah.
Kwa jiandaeni, chueni vikosi vyenu, alafu ni kama mgawanyiko fulani Kigoma Nyarugusu Camp ndio itakuwa hapo sasa.
Nyarugusu, yeah.
Tuvuke ng'ambo tuelekee kwenye vigogo haswa Simba Sport Club, Young Africans wakiwa kwenye joto la usajili.
Kaka, usajili umepamba moto.
Lakini kuna watu wanaibiwa pale.
Ya, watu wanaibiwa.
Kuna vitu nifuatilia, ilikuwa ni ya Oscar akisema kwamba Kuna Simba walitangaza wanajenga timu. Ni kama utangaza unajenga nyumba yako. Alafu mimi Monasi niende nikuibie mifuko ya simenti.
Unaiba mifuko ya simenti. Shida iliyopo Simba,
Ili ujenge na tope.
Ili ujenge.
shida iliyopo Simba, shida kubwa kule juu kwenye kujadili usajili.
Yeah. Okay.
Mizunguko ni mingi sana. Hawapo direct. Wamemtambulisha leo mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa amemaliza mkataba pale.
Wamempa mkataba wa mwaka mmoja. Timu kama Mamelodi Sundowns wakishindwa kukuongezea mkataba, hauna ulicho nacho.
Lakini bado wewe Simba leo unataka kuwa kama Mamelodi Sundowns ili utishe Afrika, bado unachukua mchezaji wa Mamelodi ambaye amemaliza mkataba.
Kuchukua free agent pia, ukiangalia kwa nini apewe mkataba wa mwaka mmoja? Ni kama hata aliyemsajili hana imani naye.
Ni maana yes. Mwaka mmoja hana imani naye.
Ni kama aliyemsajili pia hana imani.
Ina maana amekuja kama majaribio.
Yeah, okay.
So tuombe, unajua mpira huo unabadilika.
Unabadilika, yes.
Yes. Simba lugha ya kujenga timu pia itawaua sana. Msimu uliopita walitangaza majenga timu.
Wakajikuta kwa finali.
Msimu huu wale wachezaji waliojenga nao wameondoka tena kama zaidi ya 6 hivi.
Takriban 6-7.
Yaani uchukue wengine 6 uongeze. Kwa hiyo utaendelea kujenga mpaka lini?
Okay.
Na usajili unabidi uwe kimkakati. Hizi kelele za mtandaoni tumezizoea sana.
Labda kwa mgeni wa jiji.
Huku tumezizoea.
Yeah.
Tukiangalia wenzao Yanga, Young Africans wachache wameondoka.
Young Africans, yes. Alafu wameingiza wengi.
Wachache wameondoka.
Yeah.
Ameondoka nani?
Alibia Hucho ameondoka, nani ni wengi takriban wanne, Kennedy Musonda ameondoka, Key Masters Aziz Ki.
Khalid Aucho. Ameondoka Kennedy Musonda. Ameondoka Aziz Ki.
Sina mwingine nani hapa, takriban wanne
Yes. Lakini wale key players wote wa Yanga bado wapo.
bado wao.
Kwa hiyo msimu ujao Israel Mwenda bado yupo.
Hivi ameongezwa mkataba amini wa miaka sijui mitatu, yes.
Ameongezewa mkataba wa miaka 3. Pacome bado utamuona.
Utamuona
Maxi Mpia Nzengeli pia utamuona.
bado utamuona. Ila kuna tetesi.
Mudathiri Yahya basi utamuona.
Ila huyo sijawahi kubali kiwango chake. Yaya basi kiutanzania.
Mimi nasemaga kila siku, Yanga nzima iondoke, abaki Diarra na Max, bado timu ipo.
Yeah.
Yaani wengine waondoke,
I like Diarra na pia Nzengeli.
abaki Diarra na Max, bado timu ipo.
Yes.
Na Hersi Saidi, hawa watu watatu bado timu ipo.
Ule mzee anafanya kazi.
Kwa sababu Hersi ni mmoja kati ya watu ambao ana jicho la tofauti la kuona kiwango cha mchezaji.
Na ila nahisi ni upepo she bado upo kwa upande wa Yanga, kwa hiyo kitu ambacho kifanya kinaenda.
No, sio upepo.
Okay.
Mpira baba, ukitegemea bahati umekwisha.
Yeah. Ndio tutegemea Simba wameshinda.
Ni kurudishe camp kidogo.
Yeah.
Alliance ni timu imeanzishwa 2006.
Ndio.
Ilikuwa na wachezaji wengi wazuri, lakini haikuwa na mipangilio mizuri.
Mizuri.
Sawa?
Yeah.
Wangekuwa na hii mipango iliyowafanikisha kuchukua ya makombe hapa, Alliance sasa hivi angekuwa na kombe 7 mkononi. Kwa hiyo amepoteza makombe mengine kukosa nini? Mipangilio.
Mipangilio mizuri.
Wameleta mipangilio mizuri, saizi hamna timu inatamani kukutana na Alliance. Hata kama wameondoka kwenye makundi. Hamna timu ambayo ikipangwa na Alliance wanaenda wakiwa na amani moyoni, wanajua kwamba tunaenda kufanya kazi ya ziada.
Anamuomba. Okay.
Ni kwa sababu gani?
Kazi ya ziada.
Mipango.
Mipango imesimama thabiti ya.
Wakati Simba analitawala soka la Tanzania, alijisahau kwamba kuna muda hivi vitu vinakwisha, vinabadilika.
Aiza vina change.
Walikuwa na kikosi kipana
MK14 pale kulikuwa John Bocco, mchezaji hatari Miquissone Luis, Chama GR,
kwa Meddie Kagere, John Bocco, Miquissone, Chama, alikuwa mchezaji mwingine huyu Mohamed Hussein, Shomari Kapombe.
hivyo Mohamed Hussein nahodha yuko pale, Shomari Kapombe, kuna Hashim Manula.
Yaani unaona kabisa ukipangwa na Simba unasema naenda kufa.
Da, kazi naye.
Wenzao huku chini wakawa wanajifunza cha kufanya. Walianza kuona ubovu kwenye nini? Uongozi.
Oh yeah.
Nani Antonio Nugaz akaambiwa kaka tusubiri kwanza.
Tupishe.
Aliondoka nani kuna yule mwingine Dismas Ten akaambiwa tupishe.
Dismas 10 years.
Wakapunguza ule utitiri wa viongozi.
Wamebaki wachache wapo kama saba, kama watano.
Okay. Saizi timu inaenda vizuri sana.
Arafat Haji, Hersi Saidi, Ali Kamwe na wazee kama wawili hivi.
Apatiaje Saidi, kuna wazee wengine pale. Wawili haya. Brother Ruben, kwa uchache sana, Young Africans anasajili kama hajachukua ubingwa wote ule msimu uliopita. Ndio usajili anaofanya muda huu.
Bado ana hamu ya makombe.
Bado ana hamu ya makombe. Unahisi ni rahisi kutetelea kombe hili? Naamini kuna mechi ya ngao ya jamii ambayo mpaka sasa inasubiriwa kwa hamu.
Hiyo ndo kipimo sasa cha msimu unaokuja.
Kwanza anaitetelea ngao ya jamii na ataitetea ushindi wa ligi kuu ya Tanzania.
Test. Yes, kwa sababu kwamba yule jamaa yupo vizuri, kwa sababu kwamba anasajili na kikosi ambacho amechukua nacho makombe bado wanacho, kwa sababu kwamba wachezaji bado wanajuana, fulani bado yuko pale, nitacheza vizuri.
Anacho. Yeah.
Lakini ambao wanasajili sana walitoa wengi, kwa sababu kwamba kuwapa wale wachezaji muda wa kuzoeana inakuwa ni vigumu, kwa ndo maana wanachelewa kuchukua makombe.
Watu wengi ni kazi kubwa ya. Kuna tetesi za chini chini sana, chini ya kapeti kwamba kuna uwezekano mkubwa Elia akaonekana Yanga. Na Eli ametamba sana msemaji wa Young Africans Ally Kamwe kwamba yeye aanze kuitwa Eli. Na akionekana sehemu ambayo Elia anapiga zoezi aje achukue milioni 10.
Anatoa hela.
Ali Kamwe ni mmoja kati ya vijana ambao nawakubali. Jamaa yuko very professional.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Pamoja na usemaji na ushabiki, lakini Ali Kamwe anaujua sana mpira. Unajua anasomea ukocha mpaka dakika hii. Kwa hiyo huenda akaja kuwa kocha wa Yanga siku zijazo.
Mipira ya mtani aliwahi kuwa kocha pale Ally Kamwe.
Yes, Ali Kamwe na yule ni msemaji by the way.
Yeah.
Saizi ukiangalia hata kwa mashabiki wa Simba kuna ile pressure kumwimba Eli kama inapungua. Huenda zikawa kweli hizo tetesi, huenda zikawa tu ni stories za mtandaoni.
Ili kuwatetemesha uongozi wa Simba.
Yeah. Ili unajua mpira ni siasa.
Okay.
Tuweke pressure. Walifanya hivyo kwa Kibu. Kibu Dennis ni mchezaji wa kawaida mno.
Okay.
Mchezaji wa kawaida sana. Ambaye ukiangalia bila mihemko.
Ya timu ya Simba Sports Club.
Bila mihemko. Kibu Dennis hana namba mpaka dakika hii Simba. Nani Yanga?
Young Africans.
Kwamba umpeleke Young Africans sasa hivi Kibu Dennis akapate namba wapi?
Kwa hiyo inawezekana.
Wewe unamletaje mchezaji ambaye amekaa zaidi ya miaka miwili winga hajafunga goli hata ile?
Ana goal.
Alafu pale wachezaji wote pale wana magoli. Maxi, Pacome na Mzize.
Waanze na wakatikati, midfielder wote kwenda mbele.
Midfield wote Mudathir Yahya Abbas, kuanzia kwa Aucho.
Wote.
Aucho amefunga, Pacome amefunga, Muda amefunga, Mzize amefunga, Kennedy Musonda amefunga, Aziz Ki amefunga,
Amefunga. Pacome amefunga, Muda yeye amefunga. Amefunga. Kuna mwingine mtu wa Msumbiji huyu nani? Kuna jamaa fulani Msumbiji anacheza sita, yeah.
Prince Dube amefunga,
Kwa kuanzia midfielder Duke Abuya amefunga.
Duke Abuya amefunga.
Sasa
Na kila msimu wamefunga. Sasa wewe una zaidi ya mwaka uko ndani ya uwanja halafu hauna goli la ligi kuu.
wewe uko nje ya uwanja, uko ndani ya uwanja afu hauna goli.
Huwezi kupata namba.
Hauwezi kupata namba yes. Hauwezi.
Lakini walipiga piga hizo pressure wakamuingiza mpinzani Mkenge akaongeza milioni 300 hizi hapa basi.
Kwa hiyo Elia anaweza kasaini.
Yes, anaweza akasaini, ni mpira na mpira ni ajira, lazima uende sehemu ambayo unahisi kuna maslahi yanayo.
Na uhakika yule ndio tegemezi lao la mwisho. Yule akienda Yanga, mashabiki wengi wa Simba naona kuhama.
Yeah, tuwape muda. Kwa sababu kuna wiki ya wananchi, kuna Yanga nani Simba Day pia tutaona.
Brother Ruben, tuligeukia ile la CHAN, joto limekuwa juu sana mpaka sasa ni tarehe 30 leo, zimesalia siku mbili.
Yes. Mbili tutimue vumbi.
Ni siku mbili, yes, tarehe 31 na tarehe 1 ndio zimesalia ili mambo yaanze.
Yeah. Yeah.
Hapa Benjamin Mkapa kutakuwa Burkinabe na Tanzania wenyeji wa mashindano haya. Tutambue kwa uchache sana CHAN.
Yeah, kwanza nianze mimi.
Yeah.
Tanzania wamepewa nafasi nzuri ya kushuhudia mechi ya ufunguzi kwa Mkapa.
I think qualifying wanashuhudia
Yes, kwa Mkapa pale ngoma inaenda kuanza, lakini wao pia wana vituo viwili, Dar es Salaam na Zanzibar.
na Zanzibar ya New Amaan Complex.
Yes. Yeah. Tanzania inasifika kuwa na ushabiki mzuri na mpira, mpaka peji za FIFA waliwahi kuwapost kuwapongeza kwa mapenzi walionayo kwenye.
Amini Infantino alipongeza Yanga.
Yes, imagine kwenye siku tu ya Yanga Day viwanja hivi viwili vinajaa, kwa Mkapa full house, uwanja mwingine wa Uhuru full house.
Vinajaa. Amani wa Uhuru full
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imekuwa sababu kwa nini hizo mechi muhimu zimeletwa.
zimeletwa Tanzania.
Yeah, CHAN ni ngumu, moja kati ya mashindano magumu sana duniani CHAN, maana huwa haitabiriki.
Hayo mengine ma Champions League nini, unaweza uka fulani tumempa kipato 11% na kweli ukamuona kabisa mpaka nusu finali.
Kuna PSG kwa mtazamo alitazamia kufika finali na tukamuona amefika pale.
Amefika finali.
Yes.
PSG Club World Cup hapa alitarajiwa kufika finali na amefika, lakini chani haipo hivyo brother.
Kufika finali na akafika finali, yes.
Chani haipo hivyo. Chani ni ngumu mno.
Lazaro Ruben, wewe unamtazamia nani katika hii chani kuwa mtu wako wa maana sana, aidha timu ya maana sana?
Sio kwamba mimi ni mtu wa nyumbani kwanza.
Wa Kongo hao.
Ya, na mimi nilisema hivi.
DRC lazima tuwape kwanza kipato kwa mchezo anaocheza.
Na mimi nilisema hivi. Hata siku ile pia nilisema.
Lazima tuwape kwanza nafasi nzuri.
Watu wa DRC.
Yeah.
DRC mpaka sasa timu zake za ndani hazipo kwenye level nzuri. Tunaona hata kwenye mashindano ya CAF hazipo kwenye level nzuri, zimefanya vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Kinachokupa kibesi Brother Ruben ni kuishabikia DRC mpaka sasa nini?
Kwanza uzoefu na tuna vipaji vya kipekee.
Uzoefu wa mashindano. Okay.
Yes.
Yes.
Lakini hamjafanya kitu ndani.
Alafu tuangalie Tanzania.
Tuna kipaji cha kipekee tu.
Tanzania ukichukua top 10 players wanaofanya vizuri kwenye ligi kuu, wazao utakuta wawili au mmoja.
Yeah.
Tuseme saizi ni Mzize tu,
Mmoja, yes. Clement Mzize, yes, ndio yupo kwenye top.
lakini wengine ni wageni.
Wanatoka nje.
Yeah.
Elie Mpanzu mgeni, Max mgeni, Dube mgeni, Pacome mgeni, Aziz Ki mgeni, nani mwingine?
Mgeni, Dube, Zouzoua, mgeni, yeah.
Shemalon mgeni,
Sema Chefondo huyo. Kuna Aua Jean Charles, Ateba wageni, Mkwala, Steve.
Jean Charles Ahoua mgeni, Leonel Ateba mgeni, Steven Mukwala wageni.
Kwa hiyo DRC bwana tuna wenyeji.
Sasa DRC wana kwanza ni wazoefu, ndio timu pekee ambayo ina makombe mawili.
Okay. Mawili. Maybe Senegal akichukua ndo anaweza kaandika la pili.
Yes. Ubaya wa CHAN, hamna mwenyeji ashawahi kutamba tofauti na Algeria.
Okay. Algeria alibakisha.
Yeah. Wengine wote una host lakini unapasuka.
Unapasuka humo humo. Kwa kuipa asilimia Kenya, Uganda, Tanzania ni ndogo sana.
Ni ndogo ya.
Dadeki.
Mimi nilifika Uganda nilifanikiwa kabisa mpaka kuona mpaka mazoezi ya timu ya taifa ya nyumbani.
Hebu tupe uzoefu wa Uganda ulipokuwa. Okay.
Nilifanikiwa pia kupata mazungumzo madogo na baadhi ya waandaaji yes, maandalizi yako vizuri ya Uganda. Pia wanaupenda mpira japokuwa hawana vipaji vingi kama ilivyo Tanzania na Congo. Uganda hamna vipaji vile, ndio maana anaweza akaja mchezaji mmoja kama alivyokuja, alikuja kwanza Aucho na Tadeo Lwanga, walisimbua Tadeo
Akatembea.
akapotea. Sasa hivi tumebaki na Aucho ambaye ndo bado ameshikilia nafasi.
Na Aucho mpaka sasa hajulikani yuko wapi huyu jamaa.
Ameenda Uarabuni.
Warabuni, okay.
Uarabuni, timu fulani hivi ya Iraq pale ndo imemchukua. Hela ndefu kaka, hata wewe huwezi kuikataa.
Ah, kibuda kiko mezani. FA mpaka sasa nakwambia mimi ni mchezaji wa pesa.
Hela ni ndefu.
Ukiniwekea hela mezani ambazo zinaridhisha naenda.
No, Fei kiwango chake kinaisha katika hali ambayo haikutarajiwa na wengi. Kwa kiwango cha Fei kumalizia mpira wake Tanzania, amejaribia mwenyewe. Hakupaswa kwenda Azam. Angefight apande, aende kule FAR Rabat, Casablanca huko.
Kaizer Chiefs ilikuwa imewania kumtafuta.
Yes, angeenda Kaizer Chiefs pia angepata nafasi, lakini
Tuacha tuingie kwenye CHAN.
CHAN ni mashindano ambayo pia anakuja kuitambulisha Afrika kama home of talent, ni nyumba ya vipaji, inafanya vizuri, lakini ni mashindano magumu kwa sababu kutakuja wachezaji ambao mimi na wewe hatujawahi kuwasikia, hatujawahi kuwaona.
Yeah. Na hatuwajui kabisa.
Waona.
Kwa mfano ligi ya Burkina Faso hatujui, ligi ya Mali hatujui kuna nani.
Hatujui, yes, kuna wachezaji niliowategemea DRC, Oscar Kapwita sijamuona mpaka sasa.
Yeah.
Kuna wachezaji wapya kabisa.
Yeah. Kuna wachezaji ambao ndo maana ndo ugumu wa kutabiri mashindano ya CHAN.
Hawajulikani kiuhalisia.
Lakini DRC mitano tena.
Mita Konyo Kongomani.
Hii 100% Tutaonyesha vitu pale.
Kaka, mitano tena.
Mnashusha kombe. Uganda amejipanga kaka.
Achana Uganda, sisi tunaanza na Nairobi kule.
Amna, tuna wachezaji wazoefu.
Yeah, mechi ya tarehe 3 ni Kenya na DRC, tarehe 2 ni Tanzania na Burkina.
Kwanza wangetuleta da ili tukashuhudie.
Si upambano ufike finali ufike da.
Tungeanzia hapa kaka.
Ah. Ama mfiki tujulane mapema.
Kenya ni mbali mwanangu.
Sasa tukaone mechi moja tu live kaka. Tulipaswa tuone mechi zote hivi.
Uwezo wako aiza kampuni kiamua inaweza kukupeleka vitu kama hivyo yani. Bwana, tunahitimisha Sport Zone kibabe kwa namna hiyo kabisa. Labda na nyingine.
Kikubwa kilichopo Wachezaji wengi ambao wamezaa watoto wao lakini walishindwa kufuata nyayo zao za kisoka.
Yeah. Okay.
Wachezaji wengi Wengi walizaa watoto wao wakaingia kwenye soka lakini wakashindwa kufikia viwango vya baba zao.
Takriban wengi sana ya. Ila kuna mtoto alikuwa anasifiwa sana, mtoto wa Marcelo, sijui aliendeleaje.
Yes.
Na alikula sifa sana.
Saizi mtoto wa Ronaldo bado huoni kabisa kwamba huyu
Ndo
Ndo babaye
Lamine na 17. Yeye tayari ameshakuwa na 17 kama sijakosea mpaka sasa.
huyu hafiki kwenye kiwango cha mzee wake, kwa sababu mzee wake alifanya kazi akiwa na uchungu
Mzee wake ya. Kwanza kutoka kwenye umaskini
ya kutoka kwenye umaskini.
na hali jinsi familia yao ilivyokuwa ili aipandishe amekula vyote vipi?
Yes. Sasa dogo saa hizi bajeti yake ya siku ni pound milioni 10
Ambayo
za kula.
za kuishi, yani ni milioni 10 ambazo yeye baba yake hajawahi kuishi, hakuwahi kuishi kwenye hiyo miaka.
mzazi wake hakuwahi kupewa hiyo hela.
Kwa hiyo sio rahisi kwa hawa.
Yeah. Yes.
Hiyo ni kwa ajili ya leo.
Sasa Ruben, una la ziada?
Hamna, sina ziada kwa siku.
Tuhitimishe. Bana, hii ni Sports Zone, nilikuwa na watemaji madini na umewasikia ametema vyema sana. Ni kijana kutoka Uganda, alienda kikazi bana.
A boy from Kampala.
Ya Kampala. Lakini tuna kijana mwingine from Kinshasa. Huyo ni Mkongomani halisi bana, kwenye chani ana nchi yake ya DRC, Leopard yao machui wanacheza tarehe 3 na Kenya Nairobi. Mimi ni Filison Munasi El Professor Mosi, ninahitimisha kibabe sana Sports Zone. Tukutane kwenye vipindi vingine. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.